Mtukufu na mtakatifu, Mungu uishie milele na milele, kama uishivyo Mungu wa viumbe, malaika na wanadamu, kama uishivyo kwa nafsi yako. Asante kwa kibali cha kusimama mbele ya kiti chako cha enzi na mbele ya watu wako uliowaumba kwa mfano wako, ili kuhudumu mahali pa Aroni, ili kuhudumu mahali pa Hofni na Finehasi, ili kuhudumu mahali pa Eli mtumishi wako, ili kuhudumu mahali pa nabii Isaya, Hezekia na Yeremia, kusimama na kuhudumu mahali aliposimama Musa mtumishi wako. Kwa hivyo moyo wangu unakubariki mtakatifu, nafsi yangu inakuinamia na kutukuza, madai yakisema fadhili zako ni za milele, madai yakisema hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni mmiliki wa miisho ya dunia, wewe ni mmiliki wa makabila na mataifa. Kwa malaika zako uliowatuma duniani, ninauliza uwepo wako mahali hapa, ninauliza uponyaji wa mkono wako kwetu. Kwa malaika na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, nauliza baraka kwa kila nafsi, msamaha kwa kila nafsi iliyojihuzunisha machoni pako. Nauliza umilele wa watu wako, mipango makini na yakini ulionayo, thabiti na imara kwa kusanyiko hili. Moyo wangu una shukrani nyingi, moyo wangu umejaa asante ambazo hazina ukomo, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Umekuwa ukija majira yote, umekuwa Mungu ambaye hauko mbali pamoja na sisi. Umekuwa karibu sana kama mtetezi, mpigania amani, usalama na ustawi wa watu wako. Umetupigania kwa tunaoyaona na tusiyoyaona, kupita tuwezavyo kuzungumza. Umetupigania Yawe, umetutetea. Tuliposhuka kwenye bonde la uvuli wa mauti, mkono wako wa uponyaji na ulinzi na usalama ulikuwa na sisi. Hakuna wakati wala majira tumehisi kuachwa peke yetu. Kila wakati tumehisi ubaba wako ukitawala mioyo yetu. Na kuomba Mtakatifu, na kusihi Mtakatifu, tutembelee. Tutembelee asubuhi ya leo. Tutembelee majira ya sasa. Kila mmoja kwa sura ya moyo wake na nafsi yake ilivyo, umtembelee. Hakuna kinachokuzuia Kama Mungu kusema na yeyote aliyejihuzunisha katikati yetu. Hakuna kinachokuzuia. Si historia yake wala ya ukoo wake, kabila au rangi au taifa wake au dhambi zake. Unaweza ukasema naye. Unaweza kumwambia mahali pa kuanzia, kuimarisha au kujenga au kuanzisha ushirikiano na wewe. Hata wadudu ambao kwa macho hawaonekani, wewe unaweza kusema na wao. Msihiri uliye nafsi iliyojificha, uliye lulu iliyostirika katika shamba la mizabibu, ni wewe. Na wao wakutafutao kwa machozi, kwa bidii, imedaiwa watakuona. Tukuone Mfalme, tukuone kama Mungu asubuhi ya leo. Lolote utakalo unaweza kulitenda. Maamuzi yako ni Alfa na Omega. Hakuna yoyote anaweza kupingana na maamuzi ya kwako. Kumbuka rehema takatifu. Hatuwezi kuishi bila huruma na rehema zako. Hatuwezi kuishi kama wewe Mungu utakuwa mbali na sisi. Wewe uliye rafiki wa Ibrahim. Kumbuka rehema, kumbuka huruma. Tunahitaji neema yako, ee Mungu wa malaika. Mtume malaika wako abadilishe maisha yetu. Mtume malaika wako aweke utisho wa kimungu katika maisha yetu. Biashara zibarikiwe, ajira zibarikiwe, wanaosoma uwabariki, wanafamilia mbalimbali uwabariki, walinde. Kila mpango ulio mwema usio na hila ndani ubarikiwe. Nauliza mafuta ya Roho Mtakatifu, nauliza nguvu za Roho Mtakatifu, nauliza moto wa Roho Mtakatifu, nauliza utukufu wako, si kwa ajili ya leo, bali kwa ajili ya wakati wetu wote tutakaokaa katika mgongo wa dunia, kokote tunapokuweko, iwe kazini, popote, safarini, uwepo wako uyazinge na kuyatamia maisha yake. Baba, fungua masikio ya ndani ya kila mmoja apate kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu inaposema mchana wa leo. Tupe kumshinda adui, joka wa zamani, shetani, ibilisi aliyejaa hila za kila namna. Tutamshinda kwa jina lako, tutamshinda kwa maana ulituita kama washindi. Tutamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Wewe ukiruhusu tutashinda. Ee Mtakatifu, itoshe kusema na kushukuru kwa maana Muumbaji uliyejaa fahari, uliyejaa utisho na utukufu wa milele, uko pamoja na sisi. Uko pamoja nasi. Uko pamoja na sisi. Nguvu zako ziko na sisi kunako maisha haya. Toka Horebu, mahali pa Haruni mtumishi wako, nimesimama. Toka Horebu, mahali pa Hofni na Finehasi, Baba, nimesimama. Katika shinikizo la mizabibu, mahali pa Gideon na Yafti, watumwa wako, nimesimama. Kama uishivyo, Maganjo mtakatifu, maganjo ya milele, mazungumzo yasiyokoma, nyakati na majira. Kunako usiku wa malaika, uje tuseme kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu uliyemtuma duniani kuja kutuokoa. Uje tuzungumze, tuseme yale ambayo tulikubaliana. Roho ilaze, lakini mwili ni dhaifu. Simama na sisi mtakatifu, itudumu kwa neema yako na kwa shauri lako kukupendeza wewe. Kwa tuko duniani, dunia yenye vita vya aina na aina, hata lugha havina vingine. Yazuru nini kama wewe umelizia sisi kuwa washindi? Tutashinda na zaidi ya kushinda. Chukua vyote, niachie Yesu. Chukua vyote, niachie Yesu. Sita rudi, sita niachie Yesu. Niachie Yesu. Niachie Yesu. Niachie Yesu. Yeshua, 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 Yeshua. Ah, Palome, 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 ah, Palome, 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 Chie, Yesu, Niachie, Yesu, niachie, Yesu, niachie. Sema na mimi, Mungu Baba, simama na maisha yangu, naomba unisamehe napokukosea Baba, unisamehe. Uwe karibu na mimi, karibu na mimi, karibu na mimi. Mungu nibariki. Mungu nibariki. Nibariki. Nibariki kwa ajili ya utukufu wako. Kwa ajili ya utukufu wako. Uniponye na magonjwa ya dunia. Uniponye na tabu za dunia. Niponye. Niponye kwa jina la Yesu. Nifungue leo. Nifungue leo. Nifungue leo. Nifungue leo. Zidi ya kesho yangu. Leo nifunguliwe. Leo nifunguliwe. Kwa ajili ya kesho yangu. Nifungue leo. Nifungue leo. Nifungue leo. Katika jina la Yesu aliye hai. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Makofi kwa Yesu katika jina la Yesu aliye hai.